Kila unachofanya hapa duniani kinarekodiwa, au kila unachotenda hapa duniani kinaandikwa. Kinaandikwa. Kinaandikwa wapi? Kila unachokitenda katika dunia hii, mbinguni wanarekodi, mbinguni wanaandika. Unachotenda nini? Matendo yako, matendo yako yote unayoyatenda katika dunia hii yote yanarekodiwa. Ukiwa unatenda mema, ukiwa unatenda mema, hayo matendo yako mema yote yote yanaandikwa, hakuna hata moja ambalo litaachwa. Lakini pia ukiwa unatenda mabaya, ukiwa unatenda mabaya, matendo yako yote yote mabaya yote yanaandikwa au yanarekodiwa. Sasa wewe unaweza kujua mwenyewe uko kwenye kundi gani kati ya haya makundi mawili. Yako makundi ya watu ambao sasa hivi wamejitupia kwenye kutenda matendo mabaya mabaya. Yaani watenda mema sasa wanapungua, watenda mema wengi wanapungua, lakini watenda mabaya ndio wanaongezeka kwa wingi na kwa kasi sana. Kwa sababu nini? Watenda mema au wapenda haki ambao wanatamani kuona watu wengine wanatendewa haki au wanatendewa mema, wakiinuka na kuanza kupambania kuona wengine wanatendewa mema, hao hawapewi nafasi ya kuendelea kuishi kwenye dunia hii ya sasa, kwa sababu dunia ya sasa haiwahitaji sana watu wanaopenda kutenda mema au watu wanaotamani kuona wengine wanatendewa matendo ya haki. Dunia ya sasa inawahitaji watu wengi ambao wanatenda matendo mabaya, iwe ni sirini, gizani, wakiwa nuruni wataakti kama na wenyewe ni wema, watenda mema, lakini gizani ni watenda mabaya. Na ndio maana Mungu sasa macho yake yanaona kila mahali, asinzii wala halali. Kamera za mbinguni zinamulika mpaka kwenye kordo, uvunguni, chumbani, vyote vilivyofanyika sirini siku hiyo vitawekwa peupe kabisa, vitawekwa peupe kabisa. Nimekuja kukumbusha, nimekuja kukumbusha. Unaweza ukawa unawatendea wenzako matendo mabaya gizani, unafunika watu wasione, unafunika ndugu zao wasione, unafunika jamii isione. Lakini nataka nikwambie, yuko Mungu aliyewaumba watu hao, yuko Mungu aliyewaweka watu hao, ambaye yeye jicho lake linawaangalia watu hao. Mungu akusaidie, Mungu akurehemu, Mungu ageuze moyo wako, uanze kuwa mtu wa haki, mtu utakayeanza kutenda matendo mema, ili kitabu chako kijae mema na si mabaya. Watu wengi tulio nao hivi sasa, wengi tulio nao, asilimia kubwa si wema. Kwa nini nasema si wema? Mtu yoyote asiyependa kuona mwenzake anashine si mwema. Mtu yoyote asiyependa kuona mwenzake anainuka si mwema. Mtu yoyote asiyependa kuona mwenzake anaishi maisha mazuri si mwema. Mtu yoyote asiyejali wengine si mwema. Sasa jaribu kujitafakari kwenye maisha yako, katikati ya watu waliokuzunguka, watu ulio nao, je, wanakufurahia au wanafurahia kuona wewe kuna hatua fulani umepiga? Mimi nimefanya research hata katikati ya watu wanaonizunguka mimi tu, nikaja kuona watu wengi wanaonizunguka robo Robo ya watu wanaonizunguka wengi wanapenda kuona anguko langu, hawapendi kuona mafanikio. Unaweza ukawa unawawazia wengine mema, lakini wengine wanakuwazia mabaya. Sasa hayo yote ni matendo. Kuna matendo mema na matendo mabaya. Kumwanzia mwenzako ni mabaya, tayari ni tendo ambalo litaandikwa. Siku moja ulimwazia mwenzako mabaya, siku moja ulimtendea mwenzako mabaya, siku moja ulifanya hiki na hiki na hiki. Nimekuja kukukumbusha, kukuambia yote unayoyatenda katika dunia hii yanaandikwa au yanarekodiwa, na siku moja yote yatakuwa peupe peupe peupe. Ndugu zangu, watu wa Mungu, kwa maisha ambayo mimi nimeishi, kwa mapito ambayo mimi nimepita, siku nikieleza historia yangu ya maisha yangu, utakuwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu anayeweza kugeuza mioyo, anayeweza kubadilisha mtu kutoka kwenye hali fulani na kuwa mtu wa hali fulani. Na ninaamini kabisa katika kutenda mema, kutenda haki, kupenda kuona mtu asiyeonewa. Nimetengenezwa na Mungu kwa namna ya kuwajali wengine, kutamani kuona mwingine anapiga hatua, kuinua kipawa, karama, chochote ambacho Mungu ameweka ndani ya mwingine au ya mwenzangu, nijaribu kuona na kenyewe kinatokelezea, kinainuka, na huyu mtu anakuwa mtu wa aina fulani, kwa sababu najua kila ninachokifanya hapa duniani kinarekodiwa, na sifanyi kwa ajili yake, nafanya tu kwa ajili ya Mungu mbinguni, ambaye yeye mwenyewe ananifurahia mimi nikiwa natenda mema. Mungu anafurahia, anapendezwa na wamchao na wenye haki hapa duniani. Nimekuja kukumbusha neno hili. Kila unalolifanya, unalolitenda hapa duniani linaandikwa. Hebu tusome kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20, tuanze ule mstari wa 11. Nawe unaweza ukaenda pamoja na mimi, soma pamoja na mimi kitabu kile cha Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa 11. Twende tukasome na Mungu atusaidie wote kwa pamoja. Mstari wa 11, Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari ule wa 11. Maandiko yanasema, kisha nikaona katika kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Mstari wa 12 anasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Mungu hawezi kumhukumu mwanadamu kwa kumwonea. Mungu mbinguni atawahukumu wanadamu, atawahukumu watu sawasawa na matendo yao walioyatenda hapa duniani. Mungu alimpa Yohana ufunuo huu akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, akaambia, waambie wanadamu, waambie watu hawa ambao wengi wanafikiri wanapotenda matendo mabaya gizani hawaonekani. Waambie hao watu wanayetesa wengine na kuonea wengine na kuua na kukatisha maisha ya wengine, wanapofanya gizani wakifikiri hawajaonekana na wanadamu, waambie kwamba Mungu mbinguni anawaona. Yohana akafunuliwa yote ambayo hayana budi kuwako au hayana budi kutokea, hayana budi kutokea. Waambie hawa watu wanadamu wanaosahau ya kwamba kila wanalolifanya, kila tendo analolitenda mwanadamu linaandikwa au linarekodiwa, na Mungu atatuhukumu au atakuhukumu wewe unayenitazama sawasawa na matendo yako unayoyatenda sasa wakati huu. Iwe umetenda gizani, sirini, umefikiri haujaonekana, nimetumwa kukwambia Mungu ameona. Mungu ameona. Machozi uliyosababisha kwa watu wengi, Machozi uliyosababisha kwa jamii kubwa, maonezi uliyoyafanya kwa watu wengi, yamkini kwa sababu ulikuwa una cheo, una fedha, una mali, una madaraka, una kila kitu. Kwa hiyo hakuna anayeweza kusimama mbele yako. Nataka nikwambie, vyote unaovifanya vimeandikwa, na siku moja hivyo vyote ndivyo vitakavyo kuhukumu wewe mbele za Mungu.